Tumekuja kwa minajili ya wakina mama, na vile mumesikia tumekuja kusaidia wakina mama na pia bodaboda. Muko hapo? Sisi kama wajumbe ama rafiki wa Mheshimiwa Leah alitualika hapa, na tunashukuru leo kwa sababu tumepata wageni wengi sana. Tumepata naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, tumepata pia Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambaye ni mkuu wa mambo ya mawaziri. Pia tuko na Mheshimiwa Soipan, tuko na Kimani Ichung'wah, leader of majority, na tunajua wageni wengine pia asubuhi walikuwa hapa. Mumepokea wageni? Mumepokea wageni? Huyu mama mheshimiwa ni shemeji yangu, mimi ni kijana kutoka Narok, na sisi tunafanya kazi pamoja, na yeye mwenyewe anajitahidi sana, na aliposema ako na kazi ya kusaidia hapa watu ambao wako bottom, tukasema hatuwezi mwachilia kwa sababu naye pia amekuwa akitushikilia huko Narok na Kenya mzima. Leah amekuwa akitembea Kenya mzima, tumekuwa na yeye hata mpaka Mombasa, tumekuwa na yeye mpaka North, kila mahali Kenya hii yeye amezunguka. Yeye alikuwa anatafuta ndio marafiki wakuje wamsaidie, naye pia akiwa na usaidizi yake, na ndio sababu tumesema yeye ashikiliwe pia na watu ya Kajiado. Mtamshikilia mama akuje raundi ya pili, ndio aende ya tatu mpaka aende ya nne, alafu baadaye pia apande aende juu. Si ni msichana amesoma ama mlitoa tu ovyo ovyo namna hii? Si alisoma? Si ni kama wengine? Kwa hivyo apande asipande? Kwa hivyo sisi tumekuja kumpea usaidizi, kupea backup, ndio kazi yake iendelee kuwa mzuri. Namba mbili, unajua rais wa Jamhuri ya Kenya alikuwa ameahidi wa Kenya kwamba tutawatengenezea mabarabara, tutawaletea stima, tutawaletea maji, tutawaletea manyumba na masoko, na rais anaendelea kufanya hivyo. Lakini alikuwa ameahidi pia wananchi kwamba tutawatoa hustlers ambao wako chini ndio waende juu. Ndio sababu tuko hapa leo, kesho tuko kwingine, jana tulikuwa kwingine, so that wakati Kenya inaenda mbele hakuna watu wanaachwa nyuma. Tuko hapo ama tuko wapi? Kwa hivyo mimi nataka tu niseme, kwa sababu ya kazi mkubwa yenye rais anaendelea kufanya kwa nchi yetu, na kazi yenye aliahidi wananchi, na kazi ingine amemaliza, kuna zingine hajamaliza. Tunataka kupea rais nafasi aendeleze kazi ambaye alipea ahadi wananchi wa Kenya. Wale wengine ambao wanapenda kuchochea watu, na mimi nataka niongee kama pastoralist ambaye tunaishi both Narok, Kajiado, Samburu na kwingine kwa muda mrefu sana. Sisi saa zingine tumetumika kupiga siasa ya upinzani. Tumetumika kwa muda mrefu sana tukidanganywa ati upinzani iko na faida. Yetu ya Kenya. Nchi yetu ya Kenya Mungu ameibariki kuwa na usalama, kuwa na umoja, alafu watu wachache wanataka kugawa nchi yetu. Hatuwezi kubali. We must remain as a united country. Kama ni uchaguzi, kama ni viti, ngojea mpaka siku ile iko nafasi ya kupigana kwa ballot box, tungojee huko, tupatane huko. Lakini saa hii tuache rais afanye kazi yake. Let's give the president a peace of mind so that ikifika 27 tunaweka kwa meza, umefanya nini, umetufanyia nini, umetufanyia nini. Wale pia ambayo wanapiga makelele, wao pia tutawauliza, kwa sababu mmoja wao alikuwa vice president wa Moi, ulitufanyia nini? Mwingine alikuwa naibu wa rais for the last 3 years, umetufanyia nini? Mwingine alikuwa waziri wa interior, umetufanyia nini? So kila mtu siku hiyo atabeba msalaba yake. Na mtu saa hii asitumie shortcut. Siku itakuja tutauliza kila mtu Kenya amefanyia wananchi watukufu wa Kenya. Sitaki niseme mingi, nataka tu niseme shukran. Tutazidi kushikilia hii serikali na tushikilie huyu mama. Na kuna rafiki yangu pia Mwenye mbunge wa area hii tutamshikilia, tufanye kazi pamoja. Sunguya ako chonjo ama namna gani? Kwa hivyo nimemletea rafiki yangu, shemeji yangu, shilingi 100,000 asaidie wakina mama. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Johana Ng'eno, makofi.